Na mtazamaji wa Simamia TV, ni dakika 90 zimemalizika mchezo baina ya Uzuri Burigi FC na Ngara Boys, mchezo ambao umefanyika katika viwanja vya Kabanga. Timu ya Ngara Boys imepata mabao mawili huku Uzuri Burigi ikiwa imepata bao moja, na hapa anamfuata kocha wa Ngara Boys aweze kuzungumzia ushindi ambao ameupata. Naam, kocha.
Naam.
Habari yako?
Safi sana kabisa.
Unafahamika kwa majina gani?
Naitwa Mohamed Kibule.
Tunaona bao la kwanza kutoka kwa Samuel Mhozi pamoja na bao la pili ambalo limetoka kwake Emil Adamson.
Ndio.
Unazungumziaje mabao hayo?
Kwanza nawapongeza vijana wangu. Nawapongeza sana kwa sababu wamecheza kwa kufuata maelekezo. Japo walikuwa wapinzani wamekaza kaza, mwisho wa siku wameachia.
Lakini tumeona kipindi cha kwanza mlitoka bila bila. Kipindi cha pili ndo mkaanza bao la kwanza, bao la pili na hatimaye Uzuri Burigi FC wakarudisha bao la pili. Pengine ukiangalia uwezo wa timu yako na timu pinzani, ipi ambayo pengine unaona imefanya vizuri? Sio kwamba mmebahatisha mabao mawili?
Kubahatisha ni uongo. Yaani mara nyingi kwanza naweza kusema wao timu pinzani wamejitahidi hata wamepata hilo goli moja, lakini kiukweli uwezo wao bado mdogo sana. Inaonekana ile timu sawa ni wachezaji lakini hawachezi kitimu. Hawachezi kitimu. Sisi tupo pamoja miaka mingi, kwa hiyo tumecheza mpira vizuri na tumewafunga.
Kumekuwa kuna skendo kwamba timu yako ina tabia ya kuchanganya wachezaji kutoka timu kama Ngara Star na timu zingine ili kuongeza nguvu katika timu yako. Siku ya leo hujafanya hivyo?
Sijafanya hivyo. Yaani wachezaji wangu mimi miaka yote ni wale wale tu. Yaani wazao wa Ngara Boys na wanazeekea Ngara Boys.
Neno moja kwa wapinzani wako.
Nashukuru mchezo ulikuwa mzuri, tumemaliza salama. Basi naambia kwamba wafanye mazoezi, ikiwezekana turudie tena mechi.
Tupo na aliyefunga bao la kwanza anafahamika kwa jina la Samuel Mhozi. Bwana ni aje?
Fresh kabisa.
Unazungumziaje mchezo?
Bana, tunamshukuru Mungu kwanza game imeisha vizuri.
Yes.
Tumefanya kocha alichotuelekeza. Hiyo ndio siri ya mchezo wetu.
Sio kwamba umebahatisha?
Hiki kitu cha kawaida tu, tumeshinda. Cha msingi wao wakaze, tucheze nao game nyingine.
Neno moja kwa wapinzani wako.
Wako vizuri, timu ni nzuri, lakini wapambane, wakaze. Kuna vitu vya kurekebisha, ndio hilo tu.
Bao nililofunga kwanza naweza nikasema ni uzembe wa kwao kule.
Ni kama umebahatisha vipi?
No. Sio nimebahatisha, ni uwezo.
Au sio?
Zaidi, lakini wapunguze maneno, wanaongea sana.
Maneno nje au ndani ya uwanja?
No, ndani ya uwanja wanaongea mno, kila muda refa refa refa, mpira unawashinda na ndio maana tumewashinda. Ila wangekuwa wametulia hata first half umeona wamecheza vizuri. Wametulia, hawajapiga piga kelele, mpira wamecheza vizuri. Ila kipindi cha pili wamelalamika sana, wakazubaa, tukawafunga. Inaonekana hawana mazoezi.
Kwa hiyo lawama ndo zimefanya wafungwe au ni uwezo tu wa timu?
Hapana. Lawama zikitokea kwenye timu labda pinzani au timu yangu, huwa shida inakuwa ni mazoezi.
Hivi ni mara ngapi mnakutana kwanza?
Hii mara ya tatu.
Mara ya tatu. Mara ya kwanza?
Mara ya kwanza tuliwafunga goli moja, ilikuwa fainali.
Mara ya pili?
Mara ya pili tulitoka 1-1 uwanja huu wa Kabanga.
Na mtazamaji wa Simamia TV, tumetoka kuhoji timu pinzani kutoka Ngara Boys na wameweza kuzungumza yale ambayo wao wanaona ni sahihi kwa sababu wao ndo wamebeba ushindi baada ya kufunga mabao mawili kwa bao moja. Lakini hapa nipo na kapteni wa timu ya Uzuri Burigi FC, naye atazungumzia mchezo, japokuwa najua atakuwa na maumivu kidogo kutokana na ushindi ambao wapinzani wao wameweza kupata. Brother, habari?
Salama tu.
Majina yako?
Naitwa Kasim Chimbonda.
Bwana Chimbonda, timu yako pole sana kwanza kwa sababu naona umefungwa bao moja na wao wamepiga mawili pale, lakini kipindi cha kwanza mlikuwa vizuri kabisa kwa sababu mmetoka bila bila kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili tukaona mabadiliko. Pengine ni kitu gani ambacho kimepelekea nyinyi mkapata matokeo ya namna hiyo?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kumaliza mechi hii salama. Cha pili niwapongeze wapinzani kwa kupata ushindi. Cha tatu nafasi walizopata wametumia, niwapongeze kwa hilo. Ila kidogo refa kidogo alikuwa anahofia kwa sababu alikuwa anacheza mpira sio mpira wa kawaida, sababu alikuwa anafika sana mwilini, wanacheza sana rafu, afu refa kidogo alikuwa anaogopa. Kwa hiyo kabisa kabisa nimpongeze poa mechi ya umiza salama, ila nao niwapongeze kwa kupata ushindi.
Timu pinzani wanasema kwamba Kipindi cha kwanza mmecheza vizuri na wamewasifia hivyo, lakini kipindi cha pili imeonekana kwamba mlikuwa mna lawama nyingi sana ndani ya uwanja. Hili nalo likoje kwa upande wa timu yako?
Kwanza niseme lawama zipo tu kwenye mchezo wote, ila kikubwa sisi tulikuwa tunaongea na refa. Refa kidogo kwa wanahofia, wao kwa wanacheza sana mpira ambao sio wa kawaida kama nilivyosema mwanzo. Kwa wanacheza mpira sio mpira fair. Kwa wamepaniki kwa sababu wameona kipindi cha kwanza tumecheza fresh. Kwa hiyo kipindi cha pili wakasema walivyokuja wakuja tena kimpira. Kwa hiyo ile kidogo ikatugharimu sisi, ukiangalia kidogo watu wengine kidogo walikuwa wameumia, wametoka mchezo wa rafu, unajua. Lakini kikubwa ndio hivyo, niwapongeze kwa kupata ushindi.
Neno moja kwa Ngara Boys.
Niwapongeze kwa kupata ushindi. Ila nasema tunawataka tena.
Shukrani sana mtazamaji, lakini pia hapa nipo na Elias Hezron ambaye ndo ameipatia timu ya Uzuri Burigi FC bao ambalo ni tunasema ni la kujikomboa. Bwana Elias, habari?
Asante, nzuri.
Unazungumziaje bao ambalo umeweza kufunga kuikomboa timu yako?
Ya kwanza nishukuru tu kwa mchezo huu kuona nimetoka salama. Lakini pia kingine ninachokisema kulingana na nafasi ambazo sikuweza kuzitumia vizuri. Ya nilikuwa naangalia umri make wengine wakubwa kweli wananizidi wanatumia nguvu, lakini kwa upande wangu kulingana na umri wangu, lakini pia hata umbo langu nilikuwa naogopa, lakini baada ya kuona muda unaelekea kuisha, kwa kweli nilijitoa kwa timu, kwa ajili ya timu na nimefanikiwa kupata hilo goli moja. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunitia nguvu hiyo na kuweza kufanikiwa kufunga hilo goli.
Ni mara ya tatu mnakutana na hii timu. Mara ya kwanza waliwashinda goli moja, mara ya pili mlitoka sare, na leo hii wamewafunga bao 2-1. Hivi kwa experience ya michezo ambayo umewahi kuifanya, umeona utofauti gani katika mchezo wa leo?
Ya, mimi kwanza kwa hili nikiangalia kwa mechi zote tukicheza nao sikuweza kupata nafasi kwa ajili ya kucheza. Lakini sijajua labda kwa wenzangu kulingana labda na maandalizi itakuwa ni mojawapo ambayo imetupungukia. Lakini kwa upande wangu kwa sababu nilikuwa nawaona niko nje mechi zote zilizokuwa zimechezwa kipindi cha nyuma. Lakini kwa leo ndo nimeweza kucheza nao. Ya nimetumia uwezo wangu, ya na nimefanikiwa kupata hilo goli. Lakini tunawaita tena, nitajitahidi kuzidisha goli.
Lakini pengine nadhani kama kipindi cha kwanza mliweza kutoka bila bila, iweje kipindi cha pili mfungwe bao 2 na bao la kurudisha mmekuja kulirudisha hilo moja mwishoni kabisa? Kitu gani kimetokea hapa katikati?
Ya kitu kilichotokea ni kutokana na wachezaji waliozoea mechi, kwa sababu walichezewa lafu, baada ya kuchezewa lafu wengine wameumia wakatoka, baada ya kutoka ndo wakawa wameingizwa wale ambao hawajazoea mchezo. Kwa baada ya hapo wale walikuwa wamecheza kipindi cha kwanza, kutokana na namna walivyokuwa wamezoea mchezo, baada ya kutoka ndo hivyo pengo likaa limeachika. Baada ya kuingia wale ambao hawajazoea mchezo ndo ikawa imetokea hivyo.
Timu pinzani wanasema hamna mazoezi, lakini pia kitu kingine ni kwamba hata ili bao mmebahatisha. Wewe unazungumziaje?
Ya kikweli siwezi kusema kwamba ili bao tumebahatisha, kwani nguvu imetumika kweli kupata ili goli. Lakini pia kama nafasi zote zilizokuwa zinaletwa kule kwa ajili yangu mimi kama forward, yani kwa naangalia namna ya kuzitumia, lakini sasa ule umri na umbo lao walikuwa wananidhibiti, lakini ya nilijitoa kwa huu muda, ulikuwa ni muda wa mwisho mpaka kufanikiwa kupata hilo goli.
Neno moja kwa timu pinzani Ngara Boys.
Neno moja kwa timu pinzani Ngara Boys, naipa shukrani kwa ushindi, lakini pia hata sisi tutajipanga, tunawakaribisha tena.
Na mtazamaji wa Simamia TV, tulikuwa tukikuletea mtanange wa moja kwa moja ambao ukifanyika hapa katika viwanja vya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera dhidi ya timu Uzuri Burigi FC pamoja na Ngara Boys. Mchezo huu umemalizika jioni hii ambapo Ngara Boys wameondoka na ushindi wa bao 2 huku Uzuri Burigi FC wakiwa na bao 1. Na mchezo huu katika timu ya Ngara Boys ambao wamepatia ushindi timu hiyo ni Samuel Muhozi pamoja na Emil Adamson. Lakini pia kwa upande wa Uzuri Burigi FC ambaye amepatia goli moja timu hiyo ni Elias Hezron. Na kutoka hapa Kabanga, mimi ni Goodluck Christopher, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine ambavyo vinapatikana hapa hapa Simamia TV.